Sema ni kwamba tunatakiwa sasa tuyatoe mawazo yetu, fikra zetu tuzitoe ndani ya boksi ili tuweze kumuona Bwana. Manake tumekuwa mara nyingi tukiwa tunatembea katika hali ya yaliyopita ama ambayo tumeyapata tangu siku za nyuma huko, basi tunaona tuendelee nayo, lakini majira na nyakati zinabadilika. Kwa hiyo kuna wakati ikifika tunatakiwa sasa na sisi tubadilike, tuende na wakati. Kwa mfano, kama zamani ilikuwa tunaombewa kwa kushikwa kichwani, sasa hivi hata kama ni mtu kwa mbali akiomba, wewe unaamini kwamba unapokea. Amina. Kwa hiyo using'ang'ane katika hali moja tu kila siku, itakuchelewesha kupokea muujiza wako au usipate kabisa. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuendelee kubadilika. Amina. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano, kulikuwa na mtu anaitwa Naamani ambaye alikuwa ni jemedari wa jeshi, ni askari wa jeshi mkubwa mwenye cheo huko, na yeye pia alikuwa hajajua kwamba ni wakati umeshafika sasa ambao mtu unatakiwa ubadilike, utoke katika hali ya zamani uweze kuelewa katika hali nyingine mpya. Sasa hivi hata Mungu utendaji wake na wenyewe uko sio kama zamani, naye pia anafanya kazi kwa namna nyingine mpya kabisa pasipo wewe kuweza kujua. Amen. Haya, tusome Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 9 mpaka mstari wa 9 mpaka wa 10, alafu 11, alafu tutaruka tutaenda 13 na 14. Wafalme wa Pili 5:9 mpaka pale 14, ila hapo katikati tutaruka
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
13.
Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa, usingelitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Amina. Huyu tunataka kumwona Naamani. Yeye alikuwa amezoea kuona kwamba aombewe labda kwa kuwekewa mkono, labda kwa kuguswa, labda kwa kufanywa, yani namna tofauti, ana kwa ana. Hakujua kwamba utendaji wa Mungu unaweza ukafanya kazi hata bila kumuona huyo mtu, kwa kusikia sauti au kutumiwa ujumbe, Mungu akaweza kutenda na mtu akapokea uponyaji. Sasa yeye hapa alikuwa karibu angekosa muujiza wake wa uponyaji. Naamani alikuwa na ukoma, amehangaika huku na huku na kule kwa kutaka kupona, lakini hakuweza. Lakini akapata habari kuna nabii ambaye anaweza kumponya, ambaye ni nabii Elisha. Sasa kwa vile katika serikali alikuwa ni mtu mkubwa na Elisha alikuwa tu ni mtu wa kawaida kama sisi tunavyoonekana mahali hapa, akajua kwamba nikifika mahali pale mimi ambaye Ni mkuu, mimi ambaye najulikana, jemedari wa jeshi, yani ana cheo kikubwa cha jeshi. Akajua kwamba nikifika pale Naamani atatoka nikimbilie, aje aniombee ana kwa ana, alafu aniwekee na mkono juu. Kumbe si lazima, utendaji wa Mungu ni wa aina ya tofauti tofauti. Ndipo na sisi siku ya leo nataka tujue ya kwamba, tuelewe kwamba ufanyaji kazi wa Mungu ni wa aina tofauti tofauti. Sasa huyu akataka kwamba awekewe mkono kama ilivyo kawaida alivyokuwa anaona au kusikia kwa watu kwamba ni lazima awekewe mtu mkono na mtumishi ndio apokee. Basi yeye akategemea namna hiyo. Kwa hiyo alipoona Elisha wala hata kutoka ndani, alifanya tu kumwagiza mtumishi wake alivyoletewa habari kwamba Naamani amekuja, akaagiza tu kwamba hebu nenda kamwambie hivi kwamba aende mto Yordani akajichovye kule mara saba na yeye atapona. Sasa huyu akawa amekasirika, kwa hiyo alikuwa anaondoka anaenda, lakini alikuwa amesindikizwa na watumishi wake wale wakamshauri kwamba kwani si uende tu, neno la nabii ni uzima, we nenda tu kajichovye, nenda kaoge kwenye huo mto Yordani utapona. Anasema sasa niambia niende nikaoge kwenye mto Yordani, wakati mto Yordani tena maji yake ni machafu, punda zinakunywa huko huko, watu wanafulia huko huko, niende mimi mtu mkubwa namna hii niende nikaoge kule. Akawa anataka kupoteza muujiza wake, lakini wale wakamshauri kwamba wewe nenda tu, kwani hata ukienda kuoga hata isipotokea wewe umeshakuwa tu msafi. Angekwambia ufanye mambo mengine makubwa zaidi, si bado ungefanya? Kwa hiyo hata hili wewe nenda tu. Ndipo akaenda. Kwa hiyo washukuriwe wale waliomshauri kwamba aende kuoga kule ili aweze kupokea huo uponyaji. Hiyo ilikuwa ni neema yake. Kwa maana hiyo yeye alikuwa bado yuko ndani ya boksi, ufahamu wake, akili yake vimefungwa ndani ya boksi, na ndivyo ilivyo hata sasa. Watu wengi wanashindwa kupokea uponyaji kwa sababu tayari wao fikra zao ziko katika kufikiria katika hali ambayo ni ya tofauti. Sasa hivi tunatakiwa tutoke ndani ya boksi, tuweze kuelewa fikra zetu zifikiri zaidi ya kiwango. Mawazo yetu yanapokuwa kwenye kiwango kile kile cha zamani, wakati labda pengine umeshakuwa katika hali hiyo ukitegemea hivyo ukaona bado, kumbe kuna njia nyingine ambayo inaweza ikakupelekea ukapokea nini? Ukapokea uponyaji. Mtumishi anaweza akaagiza jambo kwamba fanyeni namna hii, fanya hivi na vile na hivi, ili muweze kupokea, ili muweze kufunguka. Lakini ukakuta kwamba watu wanaona kwamba hivi kweli hivi kweli inawezekana, kwa nini iwe hivi? Sasa hiyo inayokupelekea kukucheleweshea muujiza wako au kukucheleweshea kufunguliwa kwako. Ngoja nitoe mfano. Kwa mfano, mtumishi anaweza akasema kwamba leteni Sprite. Saa hizo Mungu ameshasema naye kwamba ninataka niponye. Ndani ya Sprite kuna limao, ambapo hilo limao ndo ninalotaka kufanyia kazi ili muujiza uweze kutokea, ili mtu aweze kupokea. Mtu mwingine anaweza akasema hivi, yamekuwa tena ya Sprite, sijawahi kusikia mahali popote, wala sijawahi kuona. Mtu akafanya tu katika kupuuzia, hakupelekea ile imani yake moja kwa moja. Kumbe Mungu anataka atende kupitia muujiza wa namna hiyo. Mtu akapimwa, pengine kuna mambo ambayo Mungu anataka kupruni ili ukae sawa sawa. Kama huyu Naaman, Mungu alikuwa anataka mtengeneze, ajiondoe yale mavyeo vyeo yake aliyokuwa nayo, ukubwa ukubwa wake aliokuwa nao, hali ya juu aliyokuwa nayo, heshima alizokuwa nazo, Mungu amshushe ili akaweze kwenda kupokea. Kwa hivyo yeye alishindwa kufanya nini? Kushuka. Lakini sema tu wale walimsaidia baada ya kumshauri. Kwa maana hiyo, na sisi vile vile tufunguke, tutoke ndani ya boksi, fahamu zetu, fikra zetu. Sasa hivi tuende na wakati uliopo, ndipo tutaweza kwenda kupokea. Huyu alipata neema, angeweza kurudi kwao akiwa bado ni mgonjwa, maana alitoka ni safari ya mbali kwenda kupokea uponyaji pale kwa Elisha ni mbali. Kwa hiyo angeweza kurudi kwake akiwa bado na mizigo yake, akiwa bado ni mgonjwa wa ukoma, na baadaye akafilie mbali. Lakini Wale walimshauri na akaweza kurudi, akaweza kufuata na akaweza kupokea uponyaji sawasawa na neno la nabii. Kwa maana hiyo asingewapata wale washauri, ina maana kwamba angeweza kuangamia. Amina. Sasa na sisi kama watumishi wa Mungu tuko kuelekezana mahali hapa, kuambiana mahali hapa, tuwe tunatii na kufuata yale ambayo Roho wa Mungu anasema katika madhabahu kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, ili tuweze kupokea miujiza yetu, kupokea kufunguliwa, kupokea kupona. Amina.
Amen.
Mathayo 8 mstari wa 5 hadi wa 9. Alafu tutaruka tuende tukasome mstari wa 13.
Mathayo.
8, sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 9. Alafu utaruka utaenda mstari wa 13.
Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Mstari wa 13.
Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile.
Amina. Huyu ni askari kama alivyokuwa Naaman, na yeye pia ni askari. Lakini huyu tayari ufahamu wake hauko ndani ya nini? Ndani ya boksi. Yeye tayari alishajua kwamba Yesu ana uwezo wa kutamka tu na mtu akapokea hata kama yuko mbali. Ndio maana nataka kusema hivi, wewe hata kama uko mbali, kwa mfano kama hapa kuna watu wako kwenye mtandao wako mbali na sisi, hatuko na ukaribu, lakini sasa kwa kuwa na imani sio kizuizi. Umbali hauwezi kuzuia mtu kupokea uponyaji. Huyu akida, huyu askari huyu, yeye alishayajua hayo. Hakuwa kama Naaman ambaye alikuwa anataka mpaka mtumishi aje amwekee mkono juu ya kichwa chake, aguse kule kwenye vidonda vyake ili apokee uponyaji. Hapana, yeye alijua tu kwamba mimi hata akitamka tu neno kule, yule atapokea uponyaji, kwa sababu ni sawasawa akaufananisha ufalme wa Mungu sawasawa na ufalme wa duniani, ufalme wa serikali za duniani, kwamba yeye ni askari, anaweza kutoa amri fulani, njoo hapa, fanya hivi, yani komandi amri, fanya hivi, njoo, nenda hivi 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 hivi, fanya fanya, na mtu akatia, akajua kwamba hata Yesu akitamka, maana na yeye ni mkuu katika serikali ya mbinguni, na yeye akitamka kama mimi ninavyotamka, mtu atapokea nini? Atapokea uponyaji. Amina. Kwa maana hiyo Yesu akatamka kwamba nenda sawasawa na imani yako, naye yule atapokea uponyaji. Na kweli saa ile ile yule mgonjwa kule nyumbani ambaye alikuwa ni mahututi akapokea uponyaji. Kwa maana hiyo na sisi tuwe na imani za namna hiyo, pale ambapo unaweza kutamkiwa ujue kwamba unaweza kupona, sio lazima mpaka mtumishi akuguse. Amina.
Amen.
Kwa hiyo tutoke nje ya box, mawazo yetu sasa tuyapanue, mawazo yetu na fikra zetu ziwe zaidi, tusitegemee tu vile vile vya zamani au jinsi watu wa huko nyuma walivyokuwa wanafanya. Hapana, sasa hivi hata Mungu utendaji wake wa kazi uko tofauti, yaani mtu unajibiwa hapo kwa hapo. Amina.
Amen.
Luka 15 mstari wa 17, 18, 19, 20 na 23.
Luka 15.
17.
Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, Na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
22.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
Hapo hapo. Huyu alikuwa ni mwana mpotevu, ni mtoto ambaye alidai urithi wa baba yake kabla hata babake hajafa. Yeye akataka akatiwe chake, aishe zake duniani huko, aende akatumie ajue yake. Lakini alipoenda huko akatumia ovyo ovyo starehe kwa kwenda mbele, hatimaye akafanya nini? Akamaliza, akaishiwa. Kwa hiyo akawa sasa hata chakula hana, amekuwa sasa ombaomba, amekuwa chokoraa. Lakini akatoka nje ya box, akatoa ufahamu wake nje ya box, akasema hivi kwamba hivi mimi natesekea nini hapa? Kwa nini kule nyumbani kwa babangu, babangu ni tajiri, ana na wafanyakazi ambao wanafanya kazi pale nyumbani. Kwa nini tu nisishuke nikaenda kumwangukia baba yangu nikamuomba, Baba nisamehe, ninaomba, maana sistahili tena hata kuwa mtoto wako, kwa maana hayo niliyoyafanya hata wewe moyo wako naona utakuwa hapana, nimekukosea sana, lakini ninatubu Baba, ninaomba unifanye sasa, usinifanye mtoto, nifanye tu kama mtumishi wako huku nyumbani, nifanye kama watumwa wako ambao wanafanya huku, nifanye kama hawa vijana wako wanaofanya kazi za shamba na kwenye wanyama na wapi, nifanye tu kama hivyo, ili mradi tu nipate chakula niweze kula niendelee kuishi. Sasa huyu alishuka, na sisi hapa kwa huyu tunajifunza kwamba tunatakiwa tushuke, tusiwe watu wa kujikweza. Amina. Wewe shuka tu, utakaposhuka Mungu atakusikia. Kama baba wa duniani tu, babake huyu kijana aliweza kumpokea, akamlaki, akamvalisha nguo mpya, akamvisha pete ya kwamba huyu ni mwanangu, yani akamkubali tena, akafanya na sherehe mahali pale kwa ajili ya yule mtoto. Je, sisi kwa Mungu wetu si zaidi sana? Kwa maana hiyo tujitahidi kuwa kushuka, tujitahidi kuingia kwenye kutubu pale ambapo tunapokuwa tumekosea, tusikate tamaa na kuacha. Huyu mtoto alishuka, alitoka nje ya boksi, akawaza zaidi, fikra zake zikawa zaidi ya kwamba haijalishi kwamba nimeharibu, haijalishi haya niliyofanya, lakini hebu tu nijiondoe ufahamu, niende pale nyumbani nitubu, nimwambie baba nifanye tu kama mtu wake wa kazi, vijana wake wa kazi pale nyumbani. Alishuka. Kwa hiyo na sisi tuwe watu wa kushuka. Pale tunapokuwa watu wa kushuka, Mungu anatupa thawabu ambazo ni nyingi. Kama huyu sasa alipata thawabu ya kuthaminiwa tena kuliko hata wale watoto wengine wabaya ambao wazuri ambao walibaki pale nyumbani. Yeye pamoja na ubaya wake alionekana ubaya, lakini aliweza kuthaminiwa na kupewa vitu vya thamani, akatambulika pasipo kugombeshwa wala kuambiwa ubaya wala kutengwa. Kwa maana hiyo na sisi tujifunze namna hiyo. Hebu angalia Mathayo 5.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanaposuguliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
9.
Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Huyu ni mtu ambaye na yeye alikuwa ni mgonjwa wa miaka mingi, miaka 38. Amekaa tu pembeni ya bwawa, ziwa ambalo ilikuwa Mungu anatumika wakati huo kutuma malaika wake kuingia katika yale maji akiyatibua, basi yule malaika Kwa mtu atakayekuwa ameingia wa kwanza mahali pale. Sasa yeye amekaa mahali pale muda mrefu, miaka 38 ni mingi sana. Amekaa pale akisubiri aingie. Sasa kila anapoona kwamba malaika ameshakuja anatibua yale maji, akitaka kwenda kunatokea mtu mwingine anaingia kwa haraka. Yeye anabaki pale pale mpaka imetimia miaka 38. Sasa Yesu Kristo akamwonea huyu mtu huruma, akasema huyu nimepanga safari hii nimponye, kwa sababu kufika kwenye yale maji hawezi, ili malaika aweze kuchukua ule ugonjwa wake, kumtoa ule ugonjwa wake. Mimi Yesu sasa ninaamua nimtokee moja kwa moja niweze kumponya. Sasa tunachotaka kufundishwa hapa ni nini? Huyu mtu alikuwa na malalamiko, ni mtu wa kulalamika. Hapa tunafundishwa tusiwe watu wa kulalamika. Hapa Yesu ameshakuja mbele yake, anamuuliza unataka kuwa mzima? Yeye badala yaani hapo, jamani, hapo tu hata kama ni wewe umeulizwa unataka kuwa mzima, jibu utakalotoa ni lipi? Jibu ni ndio, si ndio? Yaani kwa kifupi kabisa, unataka kuwa mzima? Jibu ni ndio. Lakini huyu kwa sababu tayari ndani ya moyo wake alishajaza malalamiko, anaanza kusema, anaulizwa unataka kuwa mzima? Anaanza kusema mimi nimekaa hapa miaka mingi, kila panapotibuliwa, ziwa linapotibuliwa, ninapotaka kwenda kuingia kule, wanakuja wale wengine, wananipita, wanaingia, wao wanapona, mimi nimeendelea kubaki mahali hapa. Analalamika. Umeona eh? Sasa wewe umekuja kutakiwa sasa yule ambaye ndiye anayefanya, yule ambaye ndiye mponyaji, leo yuko anataka kukuponya, lakini wewe bado uko ndani ya boksi kwamba uponyaji wangu lazima ufanyike kwa kuchovya au kutumbukia katika lile ziwa. Mnaona? Badala ya kujua kwamba sasa mponyaji mwenyewe yuko hapa, anaweza akatumia njia nyingine, lakini yeye analalamika. Hapa tunaambiwa kwamba tusiwe watu wa kulalamika. Mungu hapendi malalamiko. Amina. Malalamiko, maombi ya kulalamika au kulalamika kuna kucheleweshea muujiza wako, kuna kucheleweshea uponyaji wako, kuna kucheleweshea kupokea kile ambacho Mungu ametaka kukupa. Wewe hutakiwi kulalamika, lakini kwa vile Yesu alikuwa ameshasema kwamba huyu sasa miaka yote hii ngoja nimhurumie, nimponye, hakusikiliza yale malalamiko anapolalamika, alimwambia tu nyanyuka, inua godoro lako uende, na yule mtu akawa mzima. Isingekuwa kwamba ni Yesu alishaamua kwamba anataka kumponya, angeweza akaendelea tu kubaki na magonjwa yake na ugonjwa wake daima muda mrefu. Amina, eh? Kwa maana hiyo hapa hatutakiwi kuwa na maombi ya kulalamika. Hata kama utakuwa bado hujapokea muujiza wako, jua iko siku ambayo utapokea, ambayo Mungu amekupangia. Amina. Usilalamike, usilalamike. Alafu pia tujifunze kuongea, tujifunze kuwasiliana na watu vizuri. Amina. Kama huyu alipoulizwa unataka kupona, ilikuwa ni kifupi tu, kwa kifupi sana aseme ndio. Hakutakiwa kuanza kusema maneno mengi mengi kuhusu wengine ambao walishapita wakapona mahali pale. Amen. Tulimiti midomo yetu, tujifunze kujibu, tujifunze kuwasiliana na watu vizuri. Hiyo inapelekea kuweza kupata majibu yako kwa haraka. Kulalamika hakufai, hakufai kabisa. Hapo ni kwamba tu Yesu alishaamua ya kwamba nitamponya huyu. Alikuwa na malalamiko moyoni mwake ya muda mrefu. Amen. Mathayo 9:20. Mathayo 9:20 pale kwa kifupi, kwa ajili ya muda ili tuweze kuingia kwenye maombi, ni mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12, muda mrefu. Amen. Sasa akawa amejitahidi apone, lakini hakuweza. Ameenda kwenye hospitali mbalimbali, lakini hakuweza kupata uponyaji. Lakini tayari alikuwa anasikia kwamba Yesu anaweza akakutamkia neno ukapona, au akakugusa, au akafanya chochote kile akapona. Sasa huyu yeye aliamua mwenyewe kutoka nje ya box. Amina. Akajipangia mwenyewe Imani. Akasema nikitoka nikienda nikimgusa mimi, nikimgusa tu huyu Yesu, hata kama nitagusa nguo yake nitapokea uponyaji, nitapona siku ya leo. Kwa hivyo Yesu alipokuwa kwenye mkutano pale, yuko na misongamano ya watu, watu ni wengi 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 sana, hata namna ya kumfikia pale ilikuwa ni ngumu, lakini akajipenyeza kwa sababu ameshafikiria zaidi ya vile vya kawaida, kwamba mimi hapa uwezo wa Yesu aje niguse, hiyo hakuna, aje niwekee mkono, hiyo hakuna, sio rahisi kwa udhaifu wangu. Akaamua kupenya, kujipenyeza, akaenda akamgusa Yesu Kristo. Tena kidogo tu, anasema kwenye upindo wa ile kanzu yake, na maana kwa chini tu akagusa tu hivi kidogo, hapo hapo akapokea uponyaji, ile damu ikakata. Fikiria, ameumwa miaka 12, ni mingi. Kwa sisi wa mama tunajua adha ya hiyo kitu ikizidi, tunajua jinsi ambapo mateso hayo yalivyo makubwa. Amina. Kwa hivyo yeye akatoka nje ya box, akasema, akajipangia, nitaenda nitamgusa, najua nitapokea uponyaji. Amina. Ni kwamba sasa hapa tunafundishika kwamba tunaweza tukatumia hata njia nyingine tu ambazo ni njema, ambazo si mbaya, si dhambi, kuweza kumfikia Mungu, kuweza kufikia kupokea baraka zako. Ukaona kwamba nikifanya hiki ninajua ya kwamba ninaweza nikapokea uponyaji katika njema, kufanya kwamba umfikie Mungu, ukatafuta mbinu ambayo inaweza wewe ukaitumia ukaweza kumfikia. Huyu dada alitoka nje ya box akasema mimi nitaenda nitamgusa tu na ninajua ya kwamba nitaenda kupokea uponyaji. Amina. Huyu alijitambua zaidi, akachukua hatua zaidi. Kwa hiyo na sisi tuwe tunajiongeza, lakini kujiongeza ni katika mema, kujiongeza katika hali ambayo hautatenda dhambi ukamkosea Mungu. Kama huyu dada yeye alijiongeza. Amen. Alijiongeza akaona hapa mimi ndio nikamguse, sio kwamba nisubiri mimi ndio aje aniguse, hapana, mimi niende nikamguse na nitapokea uponyaji. Amina. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuwe tunakuwa na mawazo zaidi, tusiwe na mawazo finyu ya kufikiria tu yale ambayo uliwahi kusikia kwamba ukifanya hivi au uliwahi kuona. Kumbe kuna na mengine ambayo unaweza ukafanya napo ukaweza kupokea. Amen. Tunamuona Ibrahimu. Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Amen. Mungu aliongea naye kwamba nitakufanya kuwa mkubwa, uzao wako kuwa mkubwa, na akaamini kabisa kwamba nitaenda kupokea sawasawa na Mungu alivyoniahidi, na ndipo akampata Isaka. Amen. Akampata Isaka. Lakini Ibrahimu pamoja ndio ni baba yetu wa imani, lakini alikuwa hajiongezi, hakutoka nje ya boksi. Amina. Fahamu zake, mawazo yake hakuyatoa nje ya boksi. Alikuwa anawaza tu kwa udogo. Mungu akamwambia nitolee nini? Sadaka. Akamwambia nitolee sadaka, akamwambia mwanao mpendwa. Alimwambia sadaka mwanae mpendwa, si ndio eh? Yeye akajua kwamba ni Isaka, anamchukua aende akamchinja, amchome awe majivu awe sadaka mahali pale. Kumbe ni alishindwa kutafsiri maagizo au maneno ya Mungu, alishindwa kutafsiri lugha ya Mungu. Mimi ninaweza kusema ni kwamba alishindwa kutafsiri. Kwa hiyo akamchukua yule mtoto aende akamtoe. Kumbe ilikuwa ni kutoa sadaka ya kondoo au sadaka ya kitu kile ambacho kwake ni cha kwanza, malimbuko. Amina. Yule alikuwa na makundi ya kondoo, ilikuwa ni achukue mzaliwa wa kwanza wa kondoo aliyenona mkubwa. Amen. Aende akatoe sadaka. Lakini Mungu akawa tu ameangalia moyo wake, na yeye huyu Ibrahimu hakujiuliza kwamba kama Mungu wake hajichanganyi, akishasema amesema. Kama Mungu alishaniambia nitapata uzao mkubwa kupitia Isaka, sasa huyo Mungu leo atarudije tena aniambie kwamba niende nikamtoe huyu mtu sadaka? Ni kitu ambacho angekuwa ameharibu Kati. Amen. Lakini Mungu akamwonyesha kondoo kwamba anamfungua, akamwambia angalia kulia kwako kwenye kichaka pale utaona kondoo, huyo kondoo ndiye umtoe sadaka. Amen. Kwa maana hiyo tunatakiwa pia tuwe tunatoka mawazo yetu, fikra zetu zitoke nje ya boksi, tujiongeze kwa ufahamu, tusikae tu finyu. Amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ni mwema. Ila yule alikuwa yuko ndani ya box hakuweza kujitoa, mawazo yake akayapambanua kwamba hapa Mungu anataka kuniambia nini, hakuweza kujua. Amen. Kwa hiyo hata sisi tunapopata nabii, unapoambiwa kitu kwa njia ya ndoto, hakikisha unaitafsiri hiyo ndoto vizuri, au unaweza ukaona mtu ambaye Mungu amemjalia kuweza kutafsiri ndoto vizuri, akaweza kukutafsiria ili usije ukaingia katika kuharibu muujiza wako. Amen. Ukaenda kufanya tofauti na ilivyoagizwa. Amen. Tusimame tuweze kuingia kwenye maombi. Haleluya. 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 Basi tutaenda kuomba Mungu aweze kututoa mawazo yetu ndani ya box. Mungu atuwezeshe tuweze kutoka nje ya boksi, kwa sababu kwa wakati mwingine tunachelewa au tunakosa kupata majibu ya maombi yetu kwa sababu ya fikra zetu kuwa katika kufungwa. Amen. Unakuwa umefungwa fikra zako, unashindwa kutambua kwamba hapa nifanye nini. Unafikiri kwa udogo, kumbe unaweza ukafikiri kwa ukubwa. Yaani kuanzia sasa tuweze kufikiri kwa ukubwa, tuweze kufikiri kwa zaidi, ili tuweze kufikia majibu ya maombi yetu ama tuweze kupokea miujiza yetu. Amen. Sema, Bwana Mungu, naomba ufahamu wangu uwe na upeo mkubwa wa kukuelewa wakati unaposema nami. Haleluya. Basi sema, Bwana, naomba unitoe katika kifungo cha fahamu, niwe na ufahamu mkubwa, niwe na uelewa mkubwa. Haleluya. Omba kwa maoneno yako, ufahamu wako kufunguliwa, ufahamu wako kuwa mkubwa, uwe na uelewa wa hali ya juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya ufahamu, ninaomba kwa ajili ya ufahamu wangu niweze kufunuliwa, niweze kufunguliwa, niweze kupambanua mambo, niweze kuwa na uelewa wa hali ya juu ya kwamba kila jambo litakalokuwa linapita mbele yangu niweze kuelewa, niweze kutafsiri mambo, niwe mwelewa kwa jina la Yesu. Fahamu zangu zikafunguke, mawazo yangu yakafunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ombea watu wako sahihi ambao Mungu amekupa wa kukuongoza katika kukutoa katika vifungo mbalimbali, kukutoa katika boksi, kuweza kukufungua na kuweza kuelewa, kama vile Naaman alivyopata wale watumwa wake wakaweza kumwelekeza, wakamwambia wewe ingia tu ufanye. Ufahamu wake ukafunguka na yeye akaweza kutii na akafunguliwa. Omba kupata watu sahihi ambao watakuongoza katika mambo yako. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu
Haleluya, haleluya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Yesu, ninazidi kuomba watu sahihi, hata wale nilio nao, Mungu uendelee kuwapa nguvu na uweza na ufahamu wa zaidi, kuweza kutuongoza, kuweza kufunguka katika fahamu zetu, tuweze kuendelea kuelewa, fikra zetu zikapate kwenda kuwa kubwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Bwana, zidi kunifungua, zidi kufungua watu, zidi kufungua kanisa.
kutoka katika kifungo cha aina yoyote kilichonifunga katika maisha yangu, katika familia yangu, katika kazi yangu, katika biashara yangu, katika mahusiano, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waonekanie watumishi ambao wamekuwa katika kanisa la Huduma ya Kristo Reseta wakiendelea kutuongoza. Baba, nenda kazidi kuwapa njia ya kuweza kutufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba Mungu akupe ufahamu mkubwa wa kuweza kujiongoza, yaani hata wewe mwenyewe uweze kujiongoza. Mungu akupe ufahamu mkubwa wa kujiongoza mwenyewe katika maisha yako, kama yule akida alivyoweza kujiongeza mwenyewe ya kwamba Yesu Kristo, wewe tamka tu neno, mimi mtumwa wangu kule nyumbani atapokea uzima. Basi omba Mungu akupe ufahamu mkubwa wa kujiongoza mwenyewe. Amina. Karapasika posanturianda rapashakata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu, endelea kutupa ufahamu mkubwa wa kuweza kujiongoza mwenyewe Bwana, hata wakati panapotokea jambo mbele yangu nikaweze kwenda kujua jinsi ya kujiongoza. Lakini Mungu, katika njia zako, mkono wako ukiwepo mahali hapo, ukinishika mkono, lakini na mimi katika fahamu zangu niweze kujielewa zaidi na zaidi, ili niweze kuvuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naomba ufahamu wangu kwako uwe mkubwa zaidi ya nilio nao. Ufahamu wangu uniwezeshe kuniongoza pale magumu yanaponijia kwa msaada wako, katika jina la Yesu. Haleluya. Omba tena Mungu akuondolee kulalamika. Kama una hali ya kulalamika, Mungu akuondolee. Wakati mwingine unaweza kulalamika hata pasipo kujua kwamba mimi ninateseka hivi, kwa nini mimi ninapitia haya, kwa nini mimi hivi, kwa nini wengine wanafanikiwa, kwa nini mimi sifanikiwi, kwa nini mimi nimekuwa hivi. Amina. Sasa omba Mungu akuondolee hiyo roho ya kuweza kulalamika. Amen. Sema, nakataa roho ya malalamiko. Nakataa roho ya malalamiko ndani yangu. Nakaribisha roho ya shukrani ndani yangu. Aya, jiombee kuondoa hiyo roho, jiombee, ita roho ya shukrani ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa kulalamika, ninakataa roho ya kulalamika kwa jina la Yesu. Ninaomba pia Bwana, yamkini kuna mahali ambapo nililalamika pakafanyika kuchelewesha miujiza yangu, kuchelewesha majibu ya maombi yangu. Baba, ninajua wewe hupendi malalamiko. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unifundishe tena kuweza kukaa vizuri. Ninaita roho ya shukrani ndani yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Omba Bwana akupe hekima na uelewa wa maneno ya kujibu unapoulizwa na Mungu. Isiwe kama vile na yule alipokuwa akiulizwa, yule mgonjwa alipokuwa anaulizwa unataka kupona, yeye anajieleza maneno mengine badala ya kujibu. Omba Mungu akupe majibu ya kuweza kumjibu Mungu pale anapokusemesha, au watu ambao wanaweza kukuinua katika hali fulani ambayo unapitia, uwe na maneno mazuri ya kuongea ili usiwe na makwazo mbele zao. Sema, Bwana, tia maneno ya hekima na busara kinywani mwangu, maneno yangu yakawe na ladha nzuri ninapoongea na watu, maneno yangu yasiwe na ukakasi ninapoongea nawe Bwana, kwa jina la Yesu. Haya, jiombee sasa mwenyewe pia katika jina la Yesu. Baba, ninaomba hekima. Baba, ninaomba busara. Baba, ninaomba kinywa changu kipate ladha ya maneno nitakayokuwa naweza kuongea mbele za watu.
Kushindwa kupata hata msaada au mwongozo mahali popote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya.
Ni kweli kabisa, lazima tujue kujifunza kwenda nje ya box. Kuna siku nitafundisha hapa jinsi ya kutembea na Mungu. Kuna jinsi ya kukaa na Mungu kwa hatua ya kwanza, tunasema mafundisho yale ya neema, kila kitu kinawezekana. Alafu mafundisho ya ukamilifu, alafu kuna mafundisho ya kiroho sasa, alafu kuna mafundisho ya kimungu. Tofauti. Mtu anayetembea kwa neema na mtu ambaye anatembea kwa ukamilifu na roho na kimungu hawafanani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna box ambalo lazima ujiandae kutoka, na siku sio nyingi nitaanza kuwatoa huko.
Amen. Haleluya.
Kwa maana pia hata nafundisha hapa, nafundisha vitu vigumu, wengine hata hamjawahi kusikia kama hivi kweli ni haya. Kuna siku nikawaambia, nafikiri Jumapili, kama kuna maombi ya kushughulika na maadui. Adui yako unatakiwa umuombee njaa, usimwombee shibe. Unatakiwa umuombee apate njaa. Hatuwezeshi waovu. Muovu anatakiwa ni asiwe na nguvu ili wewe upenye. Sio kila mtu wa kusaidia. Mwingine kabisa ukaona huyu umemshindwa, unamwita tu Mungu, Bwana, hebu mtwae. Akamwambia juzi hata kuna maombi hayo ya kukata vijitu na kuvunja pa pa, unavunja hivi. Alafu huko inajibu. Mafundisho haya huwezi kuyakuta huko, isipokuwa mtu ambaye anajua kutembea rohoni. Mtu anakusumbua sumbua, ushaomba toba haimpati, unamwombea neema haimpati, rehema haimpati, unahama hiyo level, unahama, unaingia kwenye utimilifu, imekataa, hama, ingia rohoni, imekataa pia, hama, nenda kama Mungu, fanya kama Mungu, mambo inakuwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kesho tutaangalia pia jinsi ya kuombea connection. Kwa kesho hakikisha kabisa ukosi. Baada ya kesho tutashughulika na mambo ya connection. Mafanikio ni connection. Watu wenye hela wote duniani huko, sio kwamba wana hela, wana connection na watu. Wanaenda huko kwa kuzimu huko, watu wanarogwa, wanajisikia kumpa mtu connection. Na wewe hapa huko hapa tukuombee connection. Lakini pia kuna wengine hapa nimeweza kuona, mimi na daftari hapo ambalo huwa naandika, daftari la zaka. Nimeangalia mwezi wa 6 na wa 7. Yaani miezi hii ambayo tumeomba sana hii, nimeona watu wengi wametiririka, wametoboa lugha ya mtaani, wamefanya vizuri. Maana yake ni nini? Connection. Maombi ambayo tunayaomba. Daftari letu la zaka ndilo ambalo nikiangalia najua watu wakoje. Mwingine amepanda, ameenda kidogo hivi, mwingine alikuwa chini kabisa huku, ameweza kupanda mwezi wa 6 na huu wa 7. Haya maombi yataka kitu wache mpaka utoboe. Haleluya.
Amen.
Wangapi mwezi wa 6 na wa 7 mambo yamekuwa ni marahisi?
Amen.
Mbona? Unapendeza kabisa vizuri.
Amen.
Maana yake hapa yuko Bwana. Mwingine anapendeza kabisa hivi. Sawa. Maana yake Bwana yuko hapa na anatenda. Hebu na huko. Wangapi mwezi wa 6 na wa 7 mmeona wepesi? Hebu punga tu mkono nikuone. Kama hujaona usipunge, maana haikuhusu hiyo. Yes, ndio. Umeona? Bwana anatenda. Juhudi yako mwenyewe. Usitumie akili yako nyingi sana kutafuta hela. Mtumie Mungu kutafuta hela. Watu wengi hapa mnatumia akili zenu, mnatumia akili hela. Usitumie akili nyingi. Hiyo ni laana. Watu wenye laana ndio ambao wanakaa chini, wanaumiza kichwa, natoa wapi hela? Huyo ni mtu mwenye laana huyo. Sisi wenye Mungu hatuumizi kichwa. Tunajua tu jinsi ya kufanya. Hatuhangaiki, hatugombani, hatupigani, hatufanyi uovu ili kuwa na hela. Tumetulia tu. Mazingira tunayatengeneza tu. Tunawekea watu hisia huko. Wenyewe wanakufuata, wanakuja kwenye biashara zinaenda. Wateja wanakuja. Kwa nini? Tumekamata nchi. Haleluya. Kesho usikose. Kesho tuna maombi hapa yenyewe. Na kesho nitaombea watu wote ambao mwezi huu wametoa zaka. Kwa kama mwezi huu kuja, mwezi huu umetoa wengi sana, wengi wote. Kwa hiyo nitaomba maombi ya zaka. Mwezi unaokuja wa 8 upande zaidi.
Kwa kesho hakikisha haukosi. Naomba usimame ukiwa umeshika sadaka yako vizuri, alafu niweze kuomba. Simama vizuri ukiwa umeshika sadaka yako vizuri, alafu niweze kuomba. Haleluya, haleluya. Naomba tusimame, umheshimu Mungu, simame tu vizuri niweze kukuombea sasa. Bwana akutendee. Kama pia haukujaliwa kuwa na hazina leo, mkono wako mmoja unabandika moyoni. Maana sadaka hatuangalie fedha, tunaangalia moyo. Anasema palipo na hazina yako ndiko moyo wako uliko. Bandika moyoni moyo wako, alafu funga macho. Saa ya kuombea sadaka mtoka mtulie, msitembee. Haleluya. Haleluya. Funga macho yako vizuri. Funga macho yako vizuri. Funga macho yako kila mmoja. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya huyu mama, ninaomba kwa ajili ya huyu mtumishi, ninaomba kwa ajili ya huyu kijana, ninaomba kwa ajili ya kule Himo, kwa ajili ya kule Kimara, kwa ajili ya kule Iringa, kwa ajili ya kule Buza, kwa ajili ya kule Tegeta, kwa ajili ya Kilimanjaro, kwa ajili ya Makongo, kwa ajili ya Korea. Baba Mtakatifu, niko mbele za uso wako. Mtakatifu Mungu wa majeshi, ninaomba kila mmoja ambaye anaachilia hazina yake mahali hapa, ukampe ile haja ya moyo wake sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, naondoa kila aina ya roho za mauti, roho za maanguko, roho za vifo katika uchumi, naziondoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Inaweka nguvu ya Mungu ndani yako sasa ikapite, nguvu ya uzima, nguvu ya uponyaji ikapite, nguvu ya uzima, nguvu ya uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo ikapite, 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 ikapite. Ninaamuru